Rais, watu wanasema Matola amefanya kazi na Kishingo, amefanya kazi na Uchebe, amefanya kazi na Gomez, amefanya kazi na Pablo, lakini wanasema amechoka mawazo yake, sasa inabidi alete mtu mwenye mawazo mapya ili kuongeza kitu ndani ya Simba.
Matola hajachoka. Matola ni mzawa. Sawa. Mifano yao wanaongea ni mifano dhaifu. Mzawa ana heshima yake. Wewe hapo unakaa hapo una permit. Kwa nini nani Mayele analipia wewe ulipie? Sasa utafanya mzana na watu wengine. Matola ni deep. Amecheza Simba, ametumikia Simba, anaijua Simba. Kwa hiyo Matola ni kama kiongozi mwandamizi. Usikompare na mtu yote. Alafu wengine roho mbaya tu. Wewe kuna watu wa roho mbaya. Yaani wasikuone uko sehemu fulani tu hivi mtu ana roho mbaya. Matola kazi yake anafanya Simba. Ukipewa ufanye huwezi kuifanya. Na ndio maana uongozi wa Simba umemwamini na umemteua kuwa kocha msaidizi. Bro, usione Msukule tulimtrack tukamfukuza. Na hata Matola tusha kumtrack kanyooka. Bro, Simba
Kando kando.
sio babra. Ana shule. Ukikaa na mtu kwanza unamtrack. Je, huyu mtu yukoje? Simba pale bro, kila mtu unamjua wewe, tunamtrack. Tunaangalia mtu vipi vipi. Sisi tumefungwa mistake ya sabu tu. Ambapo kwenye sabu hii duniani kote kuna kufaulu na kufeli.
Nasema Matola sasa hapo kumwambia mkocha tuongeze mzungu.
Baba, nisikize mimi. Matola hata medali hajavaa kwa sababu gani ujue? Kaumia kwa hizi hesabu Matola hakufikiri nazo. Wanajua hilo. Mengine ni ndani ya timu, siwezi kukwambia. Ni waandishi wa habari, mtaongezea habari. Wewe niache bana.
Kwa hiyo Matola hakuvaa medali kwa sababu inamu.
Baba ameumia. Kwa sababu anajua ile dabi. Dabi na watu wake. Huwezi kutoa watu watatu sabu kwa haraka vile. Mawili. Unaweza ukawatoa ukafaulu. Lakini lengo ilikuwa lile, ile ni dabi. Dabi ni pressure bro. Pressure. Watu ambao wanagonga sana. Yule Mganda yule wa Yanga anagonga anafika. Wewe unafikia hatua Shua Boy anamtia ngumi Inonga. Kwa sababu gani? Shua Boy alipagawa. Kanuti alifunika Shua Boy, akafunika Feitoto. Funika wote. Mpaka wakafanya wakapanic. Afu unamtoaje mtu hata kama ana njano, mwambie tulia. Sasa Matola alikuwa kule kuna homework na timu. Pap kule kule tap kule nani zile nini warm up kule pap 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 zile warm up. Sasa akawa kashangaa kwa sababu zafanyika. Yeye ni msaidizi tu, hana nguvu hiyo ya kuzuia. Yule mzungu amepewa muda akapana na vipengele. Ukishinda mechi hizi upo, hizi haupo. Matola hawezi kumuingilia mzungu. Jamani, tujielewe jamani. Hii kazi pale hawezi kuifanya. Sawa? Kwa sababu ni mbongo ndio mnampa lawama yeye jamani. Yeye akacheza. Yeye hakucheza. Game na game sasa tumemfunga Yanga kwa bao bora kabisa. Ila magoli yao Yanga ni mepesi malaini. Kwa sababu gani? Tumedharau game. Tutawafunga. Tutawafunga. Wenzetu muda wote totally wanakuja wanagonga. Wanagonga. Afu wakija wanakuja wote, wanashuka wote. Sisi hapa tutakwenda nusu, tutabaki nusu. Kabaki huyu, kabaki huyu. Lazima tuwe serious na mechi ya Yanga.
Na afisa habari, una nini la kuwashauri? Kwa sababu umesema hapo yule kafungiwa, Bumbuli ameondoka, na ulituambia siku moja kwamba hali ni mbaya, ndio maana Bumbuli muda si mrefu anaweza akaondoka, na kweli Bumbuli ameondoka. Una nini la kuambia wananchi?
Hamna cha kuambia hapo. Pale anayewafaa msemaji wao mwenye vieta ni Bumbuli. Kama wanajua mpira na wanaheshimu wana Yanga, na wana Yanga kama kweli wajitambua, Bumbuli arudi pale. Mbona iko wazi kaka?
Wamemuondoa eh?
Kaka iko wazi kaka. Sasa pale wameingiliwa, sio wana Yanga wale. Nisikie mimi nachokwambia, za ndani nakupa hizo. Sio wana Yanga wale pale wengi.
Yanga Makisamu.
Yanga hatari wewe. Na Yanga unawajua wenyewe wana Yanga yao. Sawa, ndio maana sasa mpira umeingiliwa kaka. Kabisa. Sio mtu akwambia eti oh, mzungu hamna kitu. Mzungu kama ukimlisha mipira mitatu hii anakufunga. Kipindi cha kwanza Mayele ulikuwa muone.
Aziz Ki umuone. Kwa sababu gani? Walikuwa walishwi. Na kwani walishi Simba waliwabana wale viungo vyao. Lakini Simba kama hujawabana ukawaacha huru, mzungu akalishwa. Kapombe! Mwaga maji tucheze kama kambale kwa mzungu. Mipira minne afunga mitatu. Mitano afunga minne. Yule mtu hatari yule. Yule Msebia kazaliwa kwenye mpira. Anakuwa anachezea mpira. Mpira, mpira. Ufuatana na Mwafrika. Mzungu. Bro, yule mzungu bro. Tuko hapa.
Kuna watu wanasema kama mechi ile angewepo Kagere ama Mugalu na Simba ilivyocheza kipindi cha kwanza wangeweza kushinda goli nyingi, lakini sasa hivi wale masteka waliokuwepo Mzungu, Kiombo na Boko hawana uwezo. Una comment gani juu?
Nisikize mimi ninachokuambia. Sawa. Mzungu anajua sana ninachokifanya. Na mzungu kama anajua anachokifanya, mechi ya kesho tunaanza ligi. Kama mzungu anaanza, utaniambia mzungu aanze pale, wamwachie dakika 45, dakika 60.
Lakini watu hawamtaki.
Nani sio mtaka?
Si mashabiki wa Simba, lete mzungu.
Watu wa Yanga hao.
Au ile inauma, lete mzungu.
Hiyo haiumi kaka, sisi kauli yetu sisi watu wa Simba. Haiumi. Hiyo ameongea Mediali, na Mediali ni msomi, na hakuna msomi yote ambaye ana sauti la kuropoka. Hakuna msomi yote ambaye anaongea anaropoka, hapana. Wasomi wote wanaongea kwa fakti, sauti yao imetulia na ni wastaarabu.
Kwa nini Issa wanamtaka Manzoki wakati unaye mzungu, unaye Boko, unaye Kiombo?
Timu yangu si kubwa. Nahitaji hiyo kubwa zaidi. Kuna majeruhi, kuna nyekundu, kuna njano. Kwa namtaka Manzoki, namtaka na Mudathiri haya.
Lakini Simba waliambiwa wavunje mkataba na Manzoki milioni 200, waligoma.
Ndio maana nimesemaje? Kama ni sisi hela zetu tuchange. Kama ni hela ya klabu, kama ni hasara tuingie hasara. Muda bado upo.
Sababu mzungu tayari mambo sio mazuri.
Nakwambia mzungu ni mzuri. Mzungu mzuri. Usajili wa Simba ni mzuri na umenyoka vizuri kabisa. Na tunauamini na tunawaamini viongozi wetu. Ila tunamtaji Manzoki na Mudathiri haya.
Mudathiri katika eneo gani? Sababu anacheza kiungo, yuko pale Mkude, yupo nani?
Nakwambiaje, leta watu upate watu.
Azam unajua amemtupa.
Nisikie vizuri. Azamu ni timu ambayo unapumzika mvua jua likiwaka unatembea. Kwa hiyo hawezi kupata mahitaji ya Mudathiri haya. Mudathiri anatakiwa apate pressure, timu kubwa, aonyeshe. Sawa ndugu yangu. Kwa Mudathiri ikiwezekana, kama ananisikia, lakini unajua hizi klabu zina sheria zake. Kama ananisikia Mudathiri haya Manzoki. Ai.
Manzoki juu.
Siku ile ndugu yangu ungetoa, siku ile unamtoa Chama anaingia
Mudathiri. Unatoa Kiombo unatia Manzoki.
Rafiki yangu Simba ina watu wengi sana. Kuna Fili yule yuko pale nje.
Alafu kuonekana kabisa.